Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi dini, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu hadirin tuliohudhuria hapa, shekhe wetu huyu Sheikh Uthmani Maiko, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amina. Amina.
Ni miongoni mwa watu ambaye anawapenda watu. Kama hivi kaandaa shughuli hii, katukusanya watu wa namna mbalimbali, kila mmoja na fani yake, na kila mmoja anampa nafasi kuweza kuzungumza katika hadhira kama hii. Hili ni jambo kubwa. Mimi sijapatapo kuongea mbele ya mashehe wengi namna hii, lakini pia sijapatapo kuongea mbele ya kamera nyingi namna hii. Kwa taufiki yake yeye ndio leo kaniwezesha kwamba naweza kuongea, nimezungukwa na makamera mengi namna hii, na pia maneno huwa yananipotea. Lakini pia kuna watu ambao mimi alikuwa nikiwaona kwenye TV tu, kina Bambo hapa wametambulishwa, kina Mtanga, siku nyingi nikiwaona tu kwenye TV, leo naona napigana nao vikumbo hapa. Kwa hiyo hii yote ni baraka ya Sheikh Uthman. Ndugu zangu, leo nimepanga nitoe usia tu kidogo. Huwa sisi sote tulioko hapa tunakuwa na watumishi wetu, si ndio hivyo? Lakini kuna matajiri zaidi nao wanakuwa na watumishi wao, kwa maana kila mmoja ana mtumishi wake. Waweza ukamuita mtu tu aje akupigie floor kwenye nyumba yako, basi huyo kawa ni mtumishi wako kwa wakati ule. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kamsifu ndani ya Qur'ani akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba sisi hatukumpeleka huyu Muhammad isipokuwa ni hurma. Muhammad kapelekwa ni hurma kwa viumbe vyote. Muhammad alikuwa ana hurma kwa kila kiumbe, iwe samaki, iwe punda, iwe nini, yani kila kiumbe unachokijua wewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha kiumbe hicho kukihurumia, na yeye mwenyewe ni hurma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha somo la hurma, na katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale watu wenye hurma Allah tabaraka wa taala anawahurumia nao. Wewe ukijipamba na sifa ya hurma, kumhurumia mwingine, basi Allah tabaraka wa taala na wewe anakuhurumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri akasema, irhamu man fil ardhi, wahurumieni wale ambao kwamba wapo katika ardhi. Kila unachokiona wewe katika ardhi unatakiwa ukihurumie. Yarhamukum man fi sama, atawahurumieni nyinyi yule ambaye kwamba upo katika mbingu ufalme wake. Leo hurma hatuhurumiani sisi wenyewe wanadamu kwa wanadamu, hatuwahurumii wanyama. Naweza ukaona kile kitenga kile cha kutilia nyanya, ukaona mbuzi tatu zote zimetiwa mle mwenye kile kitenga.
Kule nkukosa huruma. Na anawatoa mbuzi hao Vingunguti, anakwenda nao Omboza na pikipiki, alafu kitenga kile cha nyanya kazitia mbuzi ngapi? Tatu. Kule nkukosa huruma. Zamani kulikuwepo hasa na watu wanaoshughulika na masala yale, kwamba huwezi kutoka na mbuzi wewe Vingunguti mpaka Omboza, umewatia mbuzi watatu kwenye kile kitenga cha nyanya, alafu sikutane na hao wenyewe wakakuhoji. Sasa hivi watu wanaona ni kawaida kwa sababu ya kukosa huruma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahurumie viumbe. Sasa kwa kuto kuwahurumia mbuzi, kuto kuwahurumia kuku, tumeacha huruma za hizo mpaka sisi wenyewe hatuhurumiani. Na hasatan mtu akiambiwa wewe ni mtumishi wake, ile alikuwa ndo nalotaka kuliongea, kwa sababu kumekuwa na ukatili mkubwa sana katika kuwatumikisha watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha huruma, kuwahurumia hasatan wale watu ambao kwamba sisi tunawapa kazi. Utamkuta mtu anampa mwenzake kazi ya kupiga zege, katoka huko nyumbani kwake, pengine hata chai hajanywa, apiga zege, amaliza kupiga zege saa 2 usiku, alafu yule mtu anamtafuta ili ampe chochote arudi kule nyumbani, yule mtu haonekani. Ampigia simu, ampa maneno kwamba bwana mimi alikuwa nini, sasa kuna mtu ana hela zangu mpaka saa hizi hajanitumia. Yaani yeye anampa mtu kazi ngumu, alafu sasa anategemea hela ziko mfukoni kwa mwenzake atumiwe kwanza. Mtu anaondoka akapiga zege, kaja chai hajanywa, anarudi nyumbani hajui atakula nini. Kukosa huruma, kumpa mtu kazi kabla hujaandaa malipo yake ni kukosa huruma na haitakiwi. Lakini utamkuta mtu mwingine kawachukua watu wanamfanyia kazi nyumbani kwake. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili unapita, mwezi wa tatu unapita, mpaka ndipo imefika miezi 8, amtafutia sababu sasa. Amtafutia sababu, kamwibia pesa zake na nini. Haya, kama mimi kuibia pesa zake, lakini mimi sijaiba pesa zako. Kama umenichoka nipe pesa zangu mimi niondoke, umeniibia hela zangu. Anamuondoa mtupu bila hata ya shilingi, miezi yake 8, kamtafutia sababu. Na hili lipo mpaka katika maofisi, baadhi ya maofisi hayo, akiona mfanyakazi kafanya kazi kwa muda mrefu, basi ana mpango kabisa na maaskari, anawapanga maaskari, alafu yule mtu anachukuliwa anatiwa ndani, lengo amuondoe pale bila akiinua mgongo. Tumekosa huruma. Irhamu man fil ardi, wahurumieni walioko katika ardhi, yarhamukum man fi sama. Tunaacha huruma, tuwahurumii. Leo ndio maana tunaona ukame umeshtadi. Mwenyezi Mungu na sisi kaondoa huruma yake, kwa sababu sisi hatuwahurumii viumbe vyake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kulizungumza hili ametuambia kwamba mlipeni mtu ambaye amewafanyieni kazi kabla ya jasho lake halijafanyaje, halijakauka. Kabla ya jasho halijakauka, mtu anatakiwa alipwe haki yake. Leo utakuta mtu anawachukua watu wanamfanyia kazi, alafu baada ya hapo sasa analeta Kiswahili, anapanga dhulma, awadhulumu watu wale, jambo ambalo halifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikhwanukum khawalukum, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu qinyatan tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imuhu mimma at'amahu Allah waliyulbisuhu mimma albasahu wala yukallifuhu ma yakhalibuhu fa idha kallafahu falyun'inhu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi fupi lakini ina maana nyingi katika kuwazungumzia hawa watumishi ambao wewe umewachukua watu na wafanya ni watumishi wako, ni wafanyakazi wako, au kwa ile zamani kuna habari ya watumwa, ni watumwa wako. Mtume katika kuwazungumzia ameleta kilma cha udugu.
Kaleta kilma cha udugu, akasema ikhwanukum khawalukum, kwa maana ya kwamba khawalukum ikhwanukum, wale watumishi wenu wale wanaowafanyia kazi zenu wale ni ndugu zenu. Yaani mtu akija akikufanyia kazi wewe kwako nyumbani, ofisini kwako, Mtume kamuunganisha huyo, kasema ni ndugu yako wewe. Mfanye huyo mtumishi kama ndugu yako. Usimfanye mtumishi wako ni adui yako. Usimfanye mtumishi wako hana maana. Mtumishi wako mfanye ndugu yako. Ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu nyinyi ni wale watumishi wenu. Ja'alahumullahu qinyatan tahta aidikum, Mwenyezi Mungu amewafanya hao watumishi hao ni amana ambayo iko chini ya mikono yenu. Ukiwa na mtumishi wako wewe ujue umepewa amana na Allah tabaraka wa taala, wamtuma kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu kakujalia una kipato, unamtuma wewe. Kesho wewe asubuhi utaenda Vingunguti kuchukua nyama na yeye apinge, sawa bosi. Wewe kesho asubuhi kuna gari sijui iko wapi, itabidi uifuate, kila anayeambiwa sawa bosi. Kwa hiyo wewe ukiwa ni bosi, ni bosi katika kazi, labda una cheo kuliko wenzako, ni bosi wa mipesa na nini, basi wale watumishi wako, Mtume anasema wale ni ndugu zako. Mwenyezi Mungu kakupa ni amana, na amana unatakiwa uitekeleze amana. Amana siku ya Kiyama ni majuto. Kwa hiyo mtumishi, ukipewa watumishi wengi, ujue ndio una amana nyingi wewe umepewa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu kawafanya hao watumishi ni amana ambayo iko chini ya milki yako. Sasa Mtume anasema faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye kwamba amekuwa ndugu yake yuko chini ya milki yake, wewe ndio unawamiliki au wafanyakazi wako chini ya miliki yako, hao watumishi hao, basi faliyut'imuhu mimma at'amahu Allah, unatakiwa huyo mtumishi umlishe katika kile sijui samaki na nini hivi ni vya kwake. Wale watumishi wake wanaomtumikia wale hawali hivi, ni kosa. Mtume anasema faliyut'imuhu, amlishe yeye mimma at'amahu Allah. Na cha kusikitisha zaidi, mambo haya sasa yanafanywa na huko kunakoambiwa ndio kwenye ardhi ya mitume, huko huko wanaoenda huko, tena Waislamu huko wanakutana nayo kwamba sebuleni kama hivi mtumishi hakanyagi, kawekewa mpaka, hawezi kufika. Wao wakiwa wanakula kwenye meza huku, mtumishi anakulia jikoni, chakula chote kimepakuliwa kimeletwa huku sebuleni, yeye kule anakombereza vyungu. Na haya maneno yamesemwa na huyo ambaye alikuwa katika ardhi hiyo. Sema mtu akifanywa ni mtumishi wako huyo, Allah kakupa dhamana, wewe ndio unamiliki. Kwa hiyo mlishe katika kile ambacho kwamba unakula. Waliyulbisuhu mimma albasahu, na amvishe pia katika kile ambacho kwamba amevishwa yeye na Allah. Ikifika sikukuu, wewe wale wafanyakazi wako wa ndani, kama uwezo unao, basi wakatie nguo zile ambazo kwamba wewe unapenda uzivae na wao wavae. Leo watu hawawakatii nguo, pengine zile pesa zake ambazo yeye ndio kafanyia kazi anazitaka mwenyewe akajiandae kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu, pia ampi. Kwa hiyo tumekuwa watu wenye roho mbaya, hatuna huruma kabisa. Na Mtume anasema wa idha kallafahu ma yaghalibuhu, ukiona mtumishi umemkalifisha kazi ambayo haiwezi, unaona kwamba ile kazi ni ngumu, kwa sababu Mtume katukataza usimkalifishe kazi ambayo unamshinda. Wala yukallifuhu ma yaghalibuhu, wala asimkalifishe huyo mtumishi kazi ambayo inamshinda, haiwezi, usimlazimishe. Ukiona kazi hii mtumishi wangu haiwezi, basi unatakiwa usimlazimishe. Sasa ikitokea wa idha kallafahu, ikitokea sasa akamkalifisha kwamba bwana, hii mbona ni ndogo hii unaweza kuifanya hivi na hivi, basi faliyuinhu, na msaidie.
Na asaidie. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tuweni na huruma hawa watu tuliopewa wanaotufanyia kazi hawa, tuwahurumie, tutunze haki zao, tuwalipe zile haki zao, tutunze utu wao. Usije kuwa mtu unamfanya unamtumikisha kama vile paka au mbwa, japokuwa paka na mbwa pia nao wanatakiwa uwape huruma. Kwa hiyo ndugu zangu, wasemaji ni wengi, wasemaji ni wengi, na mimi nimepewa tu nafasi, si katika hao wasemaji, nimepewa nafasi tu ya kutabaruku. Nimeona niupeleke ujumbe huu wa hurma. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye hurma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.